Kutokujua eneo maalum ambalo Mungu amekuumba ili uweze kuishi vizuri na uweze kutumia uwezo ambao amekuumba nao Mungu katika eneo lile kwa ajili ya kutatua matatizo ya watu, yaani kuishi nje ya uwezo wako wa asili, itakufanya wewe uishi kwa kujitahidi, na kwa namna hiyo utajikuta haupati matokeo sawasawa na vile unavyohitaji kwenye maisha yako. Hicho ni kizuizi namba moja ambacho kinazuia watu kufikia ndoto zao. Kizuizi namba mbili kinachozuia watu kufikia ndoto zao ni pale ambapo mazingira anayoishi mtu yanashindwa kumsapoti kwenye kile kitu ambacho unataka kukifanya. Yaani unataka kufanya jambo fulani, lakini mazingira unayoishi hayaruhusu, hayakuungi mkono wewe kufanya kile kitu ambacho unataka kukifanya. Hicho ni kizuizi namba mbili ambacho kinazuia watu wasifike kwenye ndoto zao au kwenye mafanikio wanayoyatarajia. Kizuizi namba tatu ambacho ni kizuizi kikuu ni kukosa ufahamu, yani kuwa na ujinga, kukosa ufahamu. Ingawa unaweza ukazuiwa na vile vitu viwili vya mwanzo, lakini ukiwa na ufahamu manake utaweza kujua ni nini ufanye. Lakini ukikosa ufahamu itakuwa ndio mwisho wako, kwa sababu hutajua ni nini ufanye, na hapo ndo utaona ni mwisho wako. Kwa hiyo kitu cha msingi ambacho nashauri, tafuta maarifa. Kupitia maarifa utajua ni nini nifanye. Ingawa unaweza kukutana na vizuizi fulani, lakini ukipata maarifa sahihi yatakusaidia kujua, ingawa nimekutana na vizuizi hivi, nichukue hatua gani ili niweze kutoka kwenye vizuizi hivyo. Ukweli ni kwamba watu hawafanikiwi kwa sababu hakuna vizuizi, ila watu wanafanikiwa kwa sababu ingawa wanapokutana na vizuizi wanajua ni namna gani wafanye ili waweze kuepuka vile vizuizi. Ndivyo watu wanavyofanikiwa. Hakuna mafanikio bila changamoto. Changamoto zipo, lakini tunajifunza ni kwa namna gani tufanye ili kuziepuka hizo changamoto. Kwa hiyo usikubali kuendelea kukosa ufahamu, tafuta maarifa kwa gharama yoyote, yatakusaidia.